Simba ni timu pekee. Simba ina amani ya kutosha. Simba anashiriki mashindano ya champion ya CAF ambayo yameandaliwa.
Sawa. Bwana, kabla tujaja kuzungumzia kwanza kwenye masuala ya usajili, maana jana tunafahamu kabisa kwamba TFF ametangaza taarifa kwamba dirisha rasmi limefunguliwa.
Ni kweli kabisa.
Sasa siku ile wakati bajeti inasomwa, sijui ulikuwepo?
Tulisikia bajeti ya Mheshimiwa Waziri wa Fedha wakati anawasilisha bajeti bungeni.
Aliweza kutaja vilabu, akiwataja Simba, lakini aliwataja wananchi Yanga, lakini Coastal Union, Azam ambao wanakwenda kutuwakilisha katika mashindano yale ya kimataifa. Kwako kwanza kama shabiki wa Simba, ile taarifa ulichukulia vipi?
Mimi taarifa ya Mheshimiwa Waziri wa Fedha ambao tunaamini ni mwanachama wa klabu ya Yanga, naona aliongea maneno ambayo hakupaswa kuisifia Yanga kivile, kwa sababu Simba ndio timu pekee iliyosababisha Tanzania tupeleke timu nne kwa kukusanya pointi zaidi ya 1000 na kitu. Lakini anafika mahali anadiriki kutuambia kwamba Yanga imefanya vizuri. Simba amecheza nusu fainali. Katika Tanzania Simba ndio timu pekee iliyocheza nusu fainali klabu bingwa mwaka 1974.
Kipindi hicho hajazaliwa wanaoshangilia sasa hivi.
Tuna uhakika kama Mheshimiwa Waziri alikuwa hajazaliwa, lakini mwaka 93 Simba imecheza fainali kombe la CAF. Simba imeingia robo fainali zaidi ya mara nne. Kwa hiyo ni timu kubwa ambayo huwezi kufananisha na klabu yoyote katika nchi hii. Na kama kujengewa mnara, wanapaswa kujengewa Simba tena Dodoma, sio klabuni kwao, Dodoma. Kwa kumbukumbu kwamba Simba ndio timu iliyokusanya pointi nyingi katika nchi hii na kusababisha kuingiza timu nne.
Kwa maana hiyo ile kauli aliyosema kwamba GSM ajengewe mnara pale Jangwani ilitakiwa Simba ndo ajengewe.
Ilitakiwa Simba kwa sababu hata GSM tunafahamu, hatutaki kusema wale ni wamekuja, lakini pamoja GSM wanawasaidia Yanga kwa sasa. Wanatakiwa wana Yanga watafakari huu msaada ambao unatokana na GSM kuendesha mpira, Yanga wananufaika nini? Ni tofauti na Simba. Sisi bana tuna mtu ambaye tumeingia naye mkataba, amewekeza bilioni 20, lakini ukimwambia GSM hajaingiza hata shilingi 100, kitu ambacho wana Yanga kila jezi moja ambayo anauza shilingi 35,000 wanapata shilingi 1300. Sasa nani anafaidika? Sisi tunapata bilioni 2. Bilioni 2 tunapata katika msimu. Kwa hiyo hili naye kama GSM anawekeza Yanga, basi awaangalie wana Yanga, awatendee haki katika hili.
Bwana, tunafahamu kwamba sasa hivi tupo katika kipindi ambacho tunakwenda kutengeneza timu kwa ajili ya kukabiliana na msimu unaokuja. Kwa siku za hivi karibuni tumeona kama kuna sintofahamu pale kwenye uongozi wenu, tumeona watu wamejiuzulu, Try Again amejiuzulu na huyo huyo aliyejiuzulu akaamua kumteua Mohamed Dewji ambaye yeye pia alishaachia hii nafasi kwa kipindi kirefu. Kwenu nyie kama wanachama na wapenzi wa Simba, hii imekaeje?
Ili hapa ndugu mtangazaji, lazima nitoe ufafanuzi. Makosa ya uwekezaji katika klabu ya Simba serikali inahusika. Kwa sababu serikali ikipitia waziri wake aliwahi kuwa waziri Dr. Mwakyembe alikuja na maelekezo ya serikali kwamba tunafuata mfumo wa Ujerumani, kwamba wazami wa timu ambao tunafuata kwamba tuwe na asilimia 49 kwa 51. Lakini uwekezaji hizi huyu anayenunua hisa, ukichukua kwa mfano Mo alijitoa mwanga, alitoa akaunti yake akanunua hisa. Amenunua hisa za Simba kwa kuwa mwekezaji bora ambaye amewekeza bilioni 20 kwenye Equity Bank. Ameweka hiyo hela ambapo hakuna Mtanzania mwingine ambaye amewahi kufanya hivyo. Lakini Mo alipoongoza kwa muda wa miaka 4 kwa utaratibu anapaswa aingie mwingine. Ndio maana tukaomba serikali ikasema wanataka watu watatu, wawekezaji wa watatu. Sasa shida ni kwamba katiba zetu za vilabu, kwa mfano Simba sisi haturuhusu mtu kuja kuwekeza hata uwe na hela kiasi gani kama hauwewe una sifa kuwa mwanachama. Kwa hiyo nataka tuliangalie kwenye katiba tuje kufanya marekebisho kama kuna umuhimu wa kuwa na watu wawili zaidi.
Sawa, kwa maana hiyo sasa hiki kitu ambacho kimefanyika na tuliweza kuitazama hata ile hotuba ambayo alizungumza Mo, aliweza kuzungumza mambo mengi na tumeona hata jana sasa baada ya kuingia hata afisa habari wenu ameweza kuzungumza kwamba trip hii kwenye scouting ya kutafuta wale wachezaji wazuri, Mo kasema anaingia mwenyewe, hataki mbambamba, anaingia mwenyewe kutafuta wachezaji ambao watakuwa na quality ile ambayo nyie mashabiki na wanachama mnaitaka.
Ni kweli kabisa, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumrudisha Mo kurudi katika nafasi yake na kusimamia kile ambacho amekiwekeza. Kwa sababu hapa katikati ilionekana kwamba kuna watu wanatuaminisha kwamba tumemleta mchezaji, kwa mfano Mazuki anakuja anaingia kwenye mkutano, baadaye hatumuoni kwenye usajili.
Kwa hiyo ingekuwa Mo mwenyewe yupo angechukua maamuzi ya busara. Na siku zote wanasema kwamba baba anapoondoka ndani ya nyumba, nyumba inapata mtikisiko. Kwa hiyo sisi tulipata mtikisiko kidogo. Baba alikuwa mbali, sasa amerudi nyumbani, tumempokea.
Kwa maana hiyo tuseme kwamba kitu ambacho anataka kukifanya hiki Mo, kwa mtazamo wako sasa, hii italeta tija ya kupata wale wachezaji ambao mnawahitaji na kupunguza ule ubadhirifu. Tunaweza tukasema kwamba mtu anaambiwa akatafute mchezaji mwenye quality ya namna hii, lakini kwa mapenzi yake na kwa upigaji wake analeta mchezaji ambaye ni tofauti na thamani ile ambayo amesajiliwa.
Hilo mimi naamini kwamba Mo kurudi kwake kutatusaidia. Kwa sababu gani? Katika dirisha dogo bodi ilituambia kwamba ripoti ya mwalimu alitoka anahitaji mastreka, lakini wakaandaa bajeti ya bilioni 3. Matokeo yake baadaye wakasema kwamba bajeti ile haijatumika. Unaona? Wakaleta wachezaji ambao wametuletea wachezaji wa mikataba ya miezi 6 akina Fred. Lakini wachezaji hao hawakidhi mahitaji ya Simba kwa aina ya mfumo wa Simba ambao wanatumia. Sio mpira wajui, yani mfumo ndio unaosababisha wasionekane katika mpira.
Sawa. Kwa maana hiyo sasa turudi kwenye engo hii hapa. Lawama zilikuwa ni nyingi sana katika kipindi hiki cha joto. Watu wakitupa maneno sehemu tofauti tofauti. Mtu akiamka leo anasema Mangungu hafai, mtu akiamka anasema wachezaji hawafai. Wewe kwako unaona Mangungu hafai ama watu wanamuonea?
Mangungu unapotamka maneno magumu kwamba hafai, inawezekana kwa mtazamo wako. Mangungu ni binadamu ambaye ana mapungufu. Na moja ya mapungufu ambayo Mangungu ameyaruhusu kwa sisi ambao tunaheshimu katiba ni kukosekana Simba kuwepo kwa mkurugenzi wa rasilimali watu. Hii ndio imeleta shida, kwa sababu angekuwepo yule hayo yasingetokea. Lakini kitendo cha kutokuwepo kikaleta shida, ambapo tunamshukuru Mwenyezi Mungu Mangungu ametangaza nafasi aajiriwe mkurugenzi wa rasilimali watu. Na ndio maana Simba huwezi kutoa kadi, huu ni mwaka wa 8. Huwezi kununua hisa. Kwa sababu unanuaje hisa kati mmiliki wa rasilimali watu haipo? Kwa wanachama na mashabiki tunaomba watulie. Mangungu haina haja sisi tuandamane. Mapungufu ya Mangungu tutaelekeza kwenye mkutano mkuu. Mkutano mkuu ndio chombo pekee kinachoweza kumtoa Mangungu. No?
Sawa. Sawa. Sasa tuhamie kwenye engo hii hapa kwamba vilabu vyetu hasa vinahitaji kupata uongozi sahihi, na bila shaka kama unafuatilia kuna kitu ambacho alikizungumza Haji Manara, sijui ulikisikia.
Iko mtangazaji sijakisikia, labda ungenifafanulia, ungenidokeza niweze kujibu.
Haji Manara alizungumza wakati anahojiwa juzi, alisema kwamba alimshauri Rais Engineer Hersi ambaye yeye ni rais wa vilabu vyote Afrika, akamshauri kwamba Engineer Hersi anatakiwa kukaa na uongozi wa Simba kwa ajili ya kuwapa darasa namna ya uongozi katika klabu. Kwako kama shabiki wa Simba, kwanza unaiona hii ina usahihi?
Hiyo kwa Engineer Hersi hana usahihi, kwa sababu Engineer Hersi aliwahi kuwa mwenyekiti wa Majimaji. Ameishusha Majimaji. Amekuja Yanga, amekutana na upepo umekuja tu wa Yanga wakamwona mzuri. Lakini ukienda katika mfumo wa mpira bado Engineer Hersi ana mapungufu, kwa sababu haiwezekani klabu ikaongozwa na watu wawili tu, kwamba kuna GSM na engineer. Bodi iko wapi?
Kitu ambacho hakiwezekani.
Kitu hakiwezekani. Ila kwa sababu ya shida ya matokeo ya uwanjani wana Yanga wanakubali shida kwa maana mtu sahihi.
Kwa maana ni mtu sahihi,
Lakini ukienda kwenye uongozi sio sahihi. Haiwezekani mtu anaamua ipo nyumbani kwake na familia yake, anapigana simu GSM anapiga engineer, maamuzi yakitoka tayari. Huo sio utaratibu wa mpira. Akifa kesho mnaendeshaje klabu?
inakuwa changamoto.
Inakuwa ni changamoto, kwa sababu mtu kama GSM hata kuwepo tena, engineer hata kuwepo. Kwa hiyo wanatakiwa wafuate taratibu za uongozi, kwamba unapokuwa rais wa timu, bodi ya Yanga inasema nini?
Okay, tumalizie sasa. Wewe kama mwanachama lakini pia ni shabiki ambaye unatamani msimu wa mwaka kesho, I mean mwezi huu wa 8 unaoanza, basi muweze kufanya vizuri. Kwa wachezaji wazawa, tuanzie hapa kwanza. Unaona ni mchezaji nani ambaye matamanio yako natamani walau achezee kwenye timu yenu ya Simba?
Wachezaji wapo wengi, lakini tunashindwa kwa sababu mikataba. Kwa mfano huyu Faisal angeweza kutusaidia kwa sababu Simba imekuja na mfumo wa kukabia juu. Kwa hiyo ukipata mchezaji kama ambaye atakabia juu, tunaweza tukamtumia na akatusaidia. Lakini unatakiwa uangalie beki mkabaji namba 4, kwa sababu ukichukua mchezaji wetu amecheza kwa muda miaka 3 4, kidogo anafanya makosa mengi, Kennedy Juma. Kwa Kennedy anatakiwa aletewe mtu ambaye tupate aina mtu mwingine ambaye anacheza zaidi ya Kennedy Juma.
Hao ambao kupata watu wa ndani, lakini imarisha kwenye forward utengeneze namba 8, sababu Simba ni namba 8 na tugharimu. Namba 8 ambaye anaweza kufanya dribbling hatuna. Na ndio utakuta Yanga ametuzidi kwa sababu Yanga alikuwa na mtu mmoja anaitwa Pacome Zouzoua. Ni mchezaji pekee katika ligi nzima aliyokuwa anaweza kufanya dribbling zaidi ya mita 3 mpaka 4. Unaona? Anapofanya dribbling akiwa na mpira hapo karibu, mabeki wanatawanyika. Kwa anatoa pasi ya upendo kwa sababu kuna njia zinakuwepo.
Neno lako hasa la mwisho kwa wanachama, mashabiki wenzako ambao wanakutazama, nini hasa ambacho unawaacha nacho sasa hivi?
Mimi nacho ni kuwaomba wana Simba watulie. Kipindi cha usajili si kipindi cha migogoro. Tusije tukaletewa wachezaji ambao hawaeleweki hapa. Kwamba tukianza kumsema huyu hafai, watu wakae pamoja, Simba nguvu moja, tuungane, tuachane na mambo. Tutakuja kuyajadili kwenye mikutano mkuu kuangalia Mangungu anastahili kuendelea au hastahili. Lakini watuletee wachezaji wapya ambao ni wazuri hasa pale mbele.
Mimi nikushukuru sana Faza kwa maneno mazuri ambayo umeweza kuambia wanachama, lakini umeweza kuwahabarisha watu ambao pia wanakutazama.
Tunashukuru sana ndugu mzaji, na siku nyingine mtutembelee, tutaendelea kushirikiana na kutoa mawazo mbalimbali.
Sawa, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Sawa, namna hiyo. Hii ni Father Media, tupo hapa katikati ya mji kasoro maji ya blue, Morogoro, Tanzania, kukuhabarisha yale yote ambayo yanakuwa yanaendelea hapa. Nikwambie tu kwamba tupo katika kipindi cha joto, kipindi ambacho timu zinakwenda kufanya usajili. Tetesi ni nyingi, lakini ni yupi ambaye tutakuwa naye msimu unaokuja, ni yupi ambaye atasajiliwa na timu, basi ni jambo la kusubiri, kama alivyotuambia hapa mwanachama wa Simba kwamba kipindi hiki cha usajili basi watu wanahitajika kuwa na subira, kwa sababu ni kipindi ambacho ni kigumu. Mimi naitwa Gervas Machako, lakini nyuma ya kamera yupo Sabitina Ali ambaye anahakikisha unapata kitu ambacho kinastahili kupata. Hii ni Father Media, subscribe, share, comment na like ili usiwe unapitwa na matukio yote ambayo tunakuwa tunayaachia kwa wakati.